Eh? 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 Unajua mimi ni mtu mwerevu sana. I'm one of the super individual wenye Mungu anatumia. Watu ambao wanakaanga wajinga lakini Mungu amewapatia wisdom. Wanajifanya kuwa wendawazimu. Lakini watu ambao Mungu amewapatia wisdom ya kuongoza hii nchi yetu ya Kenya hii na ikuwe nchi yetu mzuri sana. Hmm? Sasa hivi naangalia hii Lake Naivasha iko hapa. Naangalia mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi naangalia mambo ya Mwenyezi Mungu. Hata kama nimekula vitu zangu, sasa hivi nimekuja vitu zangu, sasa hivi mtu azungumze kitu yote. Eh? Nataka niseme hivi. Juzi niliambia rais wa Kenya ati achane na mambo kupiga watu wenye wako kwa payslip saa hii. Mimi payslip yangu ilikuwa inasoma milioni 1. Mmekata pesa ya tax peke yake PAYE, umetax tuseme 300 and something, 346,000. Uweke ile SHA umewekata 27,000. Utoe SHA umeongeza ile NSSF umekata sijui ya 5,000. Uongeze sijui pesa nyingine hii ya sijui vitu zingine sijui ingine weke ila unaniambia mimi nyumba yako, mimi nyumba ya affordable, mimi sina haja na nyumba ya affordable, hata sitaki. Lakini na alayo tuoge na mambo ya nyumba. Alafu unasema wakati nilisema hivyo ukaniambia ati ukauliza watu wangapi wako kwa payslip. Mimi kama Mheshimiwa Peter Salasya niko na watu ambao nimeandika nyumbani kwangu ambao wanafanya kazi kwa wana depend kwangu. Na hao watu wakati umeongeza mshahara nafikiria venye naweza reduce the numbers. Na ni watu ambao wanalipa shilingi wananisaidia kazi kidogo kidogo ya hapa na pale. Kuna wenye wanapata 15,000, kuna wale wanapata 10,000, kazi tu kidogo na wanaenda nyumbani. Na watu kama watu 10. Sasa wakati mmekata hii payslip hii na naweka hao watu into redundancy because hizo kazi zenye walikuwa wanafanya nawekea watu wengine. Nasema sasa siwezi fanywa, naongeza maybe mtu mmoja. Hizo familia zinaenda nyumbani kama hazina kazi. Nao pia wako na dependents wengine kama watu kama tano. Unajua sisi walio tunazaana. So wataenda nitawaambia nimewachia kazi kwa sababu sina pesa ya kuwalipa kwa sababu payslip yangu imefinywa. Sasa wewe unasema tu watu wangapi wanapata hapa payslip, wanapata hapa mshahara kwa payslip. So mimi nataka niwaulize ya kwamba maneno ambayo na raise hapa saa hii sio maneno tu ya kusema tu ya kwamba nini. Ndio nilisema kwamba lazima mimi nichukuliwe na kama na rais wa Kenya nikuwe namwambianga ukweli. Nikishakunywa bangi yangu na simuogopi, namwambia rais nataka ufanye hivi. Eh? Kwanza nakunywa kwanza ndio namwangalia kwa macho hivi.